Vijana mnaojiita wachokonozi, kitendo cha kumwita Mungu ni mhuni au ni uhuni. Mimi nataka niwatangazie jambo moja, hususan wewe mwongeaji sana wewe, na kujulisha kwamba kijana, utakuja kufa kifo umekenua meno kama panya, na waliokuona waliokusikia siku zote ukiwa unakejeli watajua Mungu yuko. Nalifahamu jaribio lako. Jaribio lako ni kuondoa kabisa maana ya ubinadamu. Na watu kama nyie, social media ama wamiliki Google, wamiliki wa social, wanawa backup sana, yani wanapushi sana vitu vyenu, na ndipo unajiona mwenye akili sana. Lakini fahamu, utakuja kufa kifo umekenua meno kama panya au panya buku. Kama hujawahi kuona, fuatilia, utakuja kuona staili ya panya wengi au panya buku wengi wanavyokufa wamekenua meno fulani. Sikia kijana, sikia. Sikia. Sio dini tu ambayo wazungu, sio dini tu na Biblia ambayo wazungu wanaitumia kulaghai Mwafrika. Kila walicholeta wazungu, kila walicholeta au walichoruhusu Mwafrika kijue, wanafahamu Mwafrika hana kitu anachoweza kuwa na uhakika nacho kwamba hiki ni piga ua garagaza, haya ndiyo maisha. Mwafrika hata kama wamemletea siasa, wamemletea elimu, vyote wamemletea feki. Shida sio siasa yenyewe, shida sio elimu yenyewe, shida sio dini yenyewe, shida sio Biblia yenyewe. Shida hivyo vitu vyote unaweza ukavitumia kuokoa maisha yako na kuokoa maisha ya ndugu zako. Mzungu ana ugomvi na Mwafrika anayeweza kutumia dini, kutumia Biblia kuokoa Waafrika wenzake, kuwatoa kwenye mateka na mateso na utumwa wa mzungu. Mzungu ana ugomvi na Mwafrika yoyote atakayetumia teknolojia, atakayetumia elimu, atakayetumia siasa kuokoa Waafrika wenzake, kwa sababu yeye kwa propaganda hizo zitumia Waafrika sasa elimu, kiitwacho elimu, siasa, dini, Biblia, vyote mzungu amewaonyesha kwamba ni vitu mnavyotakiwa kutumia kuibia, kutaperia watu, kuumizia watu, kuulia watu. Na Mwafrika yoyote anayetumia dini, Biblia, teknolojia, siasa, elimu, kuua, kuiba, kutapeli, kuumiza, kuonea watu, kulaghai watu, kupotosha ubinadamu wa watu, huyo Mwafrika hata hizi social media hizi zina mpeti peti. Na ndio maana ona wanamuziki, waigizaji wanaovaa vinguo vya uchi uchi na kuchochea sana watu wawe malaya. Ona wanavyoitwa kule kwa wazungu na kupewa airtime, kupewa namna kadha wa kadha za kuonekana matajiri na vitu kadha wa kadha. Brother, tatizo sio Biblia, tatizo sio dini. Ngoja nikutajie sifa kadhaa za Biblia au dini ambazo nenda uendako, hata kwa wazungu, hata kwa wazungu kule unakosema hawaamini Biblia. Biblia neno la Mungu ama Mungu ni mtakuja. Fanya kiburi cha kila aina, Imeandikwa kwenye hiyo Biblia unayoitukana, imeandikwa kila goti litapigwa na kila ulimi utakiri kwamba Yesu ni Bwana. Wazungu wafanye vituko vyote, waseme korona ndio Mungu, teknolojia ndio Mungu, kila kitu, lakini kuna mara wanasema tuombe kwa Mungu. God bless you, God be with us. Yani kuna mahala wanashika adabu. Kijana, kijana, Mungu ni mtakuja. Mungu ni mtakuja. Walikuwepo wenye kiburi kuliko wewe, walikuwepo wenye vituko kuliko wewe. Kwa Mungu kila goti litapigwa na kila ulimi utakiri. Na kushambulia na kukabili kwa nguvu, kwa sababu ya nguvu kubwa naitumia. Na mimi si mtu wa kwamba nitakujia kila mara, pengine utachukua klipu utaanza kunitukana na kujibu jibu. Mimi nakujibu mara nyingi, angalia sehemu nyingi. Kwa watu wenye vichwa vya panya kama wewe, na wajibu moja. Utajibu, utafafanua klipu yoyote. Mtu atakayesikia klipu yako atakuja kusikia klipu hii, atapata majibu, kwa sababu hata kurejea takataka zako na mavi yako nayonyea mdomoni haina maana kurejea vyote, yani kuvikumbuka vyote. Hivi utasema wali Sodoma ilifundishwa ili muujue ushoga. We, kasoma vizuri ile Sodoma haijaelezea swala mwanaume kuzini na mwanamke na mwanaume mwenzake. Haijaelezea kinagaubaga pale kwenye Biblia moja kwa moja kwa uwazi hivyo, kwa mapana hayo. Biblia tu ilionya ikasema mwanaume atakayelala na mwanaume kama kulala alalavyo na mwanamke, huyo mtu anatakiwa auawe na damu yake iwe juu yake. Sasa unasema hivyo ndio ilikuwa inawafundisha watake kujua munamo nini, kunamo nini. Kijana, haya kwenye nini ambacho sasa ndo hawafundishi ufanye ubaya? Kwenye elimu gani? Kwenye siasa gani? Sikia mambo ambayo inawezekana umesomewa Biblia na walioisomea theolojia, walioletana wazungu kwa njia ya theolojia. Kweli kabisa, theolojia imekuja kupotosha uzito na thamani ya ubinadamu wa mwanadamu, na ndio maana na Biblia yenyewe kimekuwa kitabu cha kupigia dili na utapeli. Lakini nataka nikujulishe, kuna watu ambao 100% ni Biblia. Tuna nguvu kuliko nguvu ya fedha, tuna nguvu kuliko nguvu ya cheo, na wenye cheo na wenye fedha wanafahamu huyu ana nguvu kuliko uwezo wa fedha zetu, ana nguvu kuliko uwezo wa elimu yetu, ana nguvu kuliko uwezo wa cheo chetu. Wanafahamu. Tunaishi kwa fahari hata tukiwa gerezani. Tunaishi kwa fahari hata waue sasa kwa siasa hizo na dini hizo. Wameua mtoto wangu, wanaua wa karibu wangu, wa karibu yangu. Lakini bado unaona tuna nguvu fulani, na hata tutakapoondoka kwenye maisha haya ni mmoja wa watu utakaokuwa na nguvu, hata kama uamini kuna mbinguni, kuna peponi, kuna jehanamu, lakini tutakapotoweka tu hapa tutakuwa mmoja wa watu sahihi sana. Biblia ina picha fulani sahihi ya ubinadamu wa mwanadamu. Tuache ya jehanamu, tuache ya mbinguni, tuache ya peponi. Hapa tu nenda kwenye nchi yoyote ukaone walioendelea, wanaoendelea, wanaoishi kwa ustaarabu, kwa mipangilio, utaona ni ushauri na maelekezo ya Biblia. Biblia ndo kitabu chenye ushauri bora wa watu wanaweza wakaishi kwa ustawi kwa namna gani, kwa mpangilio kwa namna gani. Ndio maana nikwambia Biblia ni mtakuja.
Ina kawaida hii, ina uwezo wa kumfanya mtu akapata maarifa, akapata nguvu, akapanda sana, alafu akaidharau. Ndivyo walivyo wazungu. Wazungu wameitumia Biblia kufika hapo walipofika. Nilichokwambia mzungu, kuna mmoja alicomment, nadhani ni zao la unayefundisha, unayoyafundisha, au ni wewe mwenyewe ulicomment kwenye moja ya clip yangu Facebook, ukasema wazungu wanatuficha teknolojia, wametupa Allah, wametupa Jesus kwa sababu hana nguvu. Wanatuficha teknolojia, hawaruhusu twende kwenye nchi zao, kwenda kwenye nchi zao wameweka ugumu sana. Wazungu hawafichi teknolojia. Wazungu hawafichi teknolojia. Hakuna wanachomficha Mwafrika. Wazungu wanazuia kutumia teknolojia. Hapo ndo wameweka NEMC, wameweka usalama mahali pa kazi, wameweka TBS, wameweka wizara nyingi, wao ndo wamezichomeka. Wizara zetu sisi ni kama tumeiga kwao, lakini wizara na ofisi za Kiafrika, ofisi zote za Kiafrika zinadiri kuweka ugumu na kuzuia mtu asitumie akili kuishi. Kila utakapotumia akili, wana kipengele cha sheria, nasema kwa mujibu wa sheria. Yaani Afrika walichofanya wazungu, Afrika wamewaambia watawala na maofisa na waajiriwa, wamewaambia sheria ni ukomo wa mtu kufikiri. Kwa hiyo yeyote atakayefikiri zaidi ya sheria ilivyokuwa imetaka, ofisi zote zinamkabili. Lakini wazungu, sheria ni mwanzo wa kufikiri. Kuanzia kwenye sheria, nenda kafanye huko mbele, tutakuunga mkono. Kwa shida sio wametuficha teknolojia, shida ni wakali sana kutumia teknolojia tulio nayo, sio tu tulioiga kwao, hata ya kwetu, yale tutakayoyavumbua sisi kuyatumia kuokoa maisha yetu. Sikia, Biblia ndiyo kitu, Biblia na dini ndiyo kitu pekee kinachotafsiri utu, ubinadamu, uzalendo wa kweli. Uzalendo ni nini? Uzalendo ni nini? Ni mtu kuwa tayari kufa kwa ajili ya taifa lake, kufa kwa ajili ya watu wake. Basi Biblia hujasoma vizuri kijana, hujasoma vizuri Biblia. Umesomewa na matapeli wanaoitumia kutapeli, wamejaa matumbo kwa mwongozo wa theolojia. Biblia ndo kitabu kinachofundisha uzalendo, uzalendo wa kweli juu ya watu wako na juu ya nchi yako. Uzalendo wa kweli. Nakusomea hapa katika Yohana 15, nakusomea hiyo Biblia usiyoitaka. Hiyo hiyo. Najua ilitoka kwa Mungu. Biblia neno la Mungu, Mungu ni mtakuja. Na kwa vyovyote vile ninaposoma hapa ina sound kwenye moyo wako. Ushika adabu. Shika adabu. Tena ikiwezekana uje ufute viklipu vyako vyote na uje uombe radhi. Utakuja kufa kifo umekenua meno kama panya we mtoto wewe. Hasa wewe unayeongea ongea sana wewe. Sikufahamu jina. Lakini unaitwa wachokonozi. Kachokonoe umaraya wote unaofanyika huko, kachokonoe siasa, kachokonoe mielimu, mimavi mavi inayoitwa elimu. Kaichokonoe hiyo. Acha kuchokonoa Mungu, kumuita muuni ama kumfafanua kama ni uhuni. Hamna, yuko Mungu. Mungu ni mtakuja dogo. Maana unatumia nguvu kubwa sana kuwajibu watu kama wa ovyo ovyo. Nafahamu ana backup kiasi gani kwa mamlaka ya kishetani. Haya, ngoja nikusomee. Biblia ni kitabu kinachohamasisha uzalendo juu ya utu na juu ya mtu. Yohana 15 mstari wa 12 13. Amri yangu ndiyo hii, mpendane kama nilivyowapenda ninyi. Hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu wa mtu kuutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Biblia kabisa wahubiri wangetaka kuitumia ilivyo.
Mzungu asingekuwa anatuchezea. Wanasiasa, maofisa walioko kwenye maofisi wanaosimamia matakwa ya mzungu kuhakikisha hakuna atakayetumia akili, hakuna atakayekuwa na moyo wa huruma na moyo wa utu juu ya mtu mwingine atakaye survive, atakayeishi. Tungekuweko watu tunaoweza kuishika Biblia ilivyo, neno la Mungu lilivyo, Mungu alivyo, wangeua mpaka angefika mahara kusema wacheni. Nchi zote zilizojikomboa na leo naziona zimeendelea, zilitumia ushauri wa Biblia kupinga, hata kama hawatumii Biblia, hawashiki, zilitumia ushauri wa Biblia kupinga dhuluma na uonezi, wakawa tayari kufa idadi yoyote, ndipo wakoloni wao wakawaacha. Ndio maana mara kadhaa mimi nikwambia wazazi wetu, mwanadamu hata kabla Biblia waliishi Biblia, kwa sababu Biblia tu ni kitabu kinachokuja kuoanisha njia ya ubinadamu ni ipi. Wanadamu wengine, yani unakuta tu we mwenyewe katoto kamezaliwa, kitokea mshindo mkubwa kalikuwa kanalia kananyamaza, kalikuwa kamenyamaza kanaanza kulia, ama ikitokea taa imezima ghafla kanaanza kulia, yani kanafahamu ubaya automatically. Biblia inakuja kufafanua ndani ya giza hilo kuna nini, ndani ya mshindo huo kuna nini. Inamrahisishia mtu kufahamu katika kila ilichokuwa nahisi ni kibaya, kina madhara kiasi gani, kina madhara kiasi gani. Lakini ubaya wote, hata Biblia hii imesema ubaya na wema wote, hata mtu asiposoma hii Biblia, uko ndani ya moyo wake, uko ndani ya moyo wake, uko ndani ya ufahamu. Anapozaliwa tu anaujua ubaya, anaujua wema unaotakiwa. Lakini mwisho wa siku, ili awe na uhakika wa kujua kweli ndo wema, anaonyeshwa na wengine waliwahi kufanya hivi, walitokea hapa. Hujui tu. Biblia ndo kitabu kinahamasisha utu, kinahamasisha utu ambao ikatae unavyoikataa. Biblia ni kitabu kinahamasisha maadili ambayo nchi yoyote utakayokwenda kuishi utakubalika, hata usipoitwa mchungaji utakubalika. Inafundisha tabia. Ndio kitabu pekee kinaonyesha zinaa ilivyo na madhara. Ngoja nikusomee pa zinaa hapo, halafu tena nikusomee maadili. Hii Biblia unayoitukana, najua unaisikia, hujai kusomewa Biblia ukajua Biblia inaongea nini juu ya utu wa mtu. Kusomee zinaa, zinaa hivi ninavyofafanulia, na uone kama ni kinyume cha haya yaliyotajwa hapa. Vitoto nyie, na mnakuwa na backup kubwa sana. Social media hizi, YouTube hawa. Akitokea mtu kama mimi, ninafafanua juu ya ubinadamu wa Mwafrika na vile anavyo, wanaweka ugumu sana. Ushangae clip kama hii wakaiwekea red, wakaondoa, wakafuta channel, wanaweka njano kwamba inahatarisha amani, inaharibu serikali zetu. Mtu kama mimi nikifafanua hivi zina, unakuta usalama wa taifa wako juu yako, CID wako juu yako, matamko, maagizo nini. Ni kwa sababu usalama wao unategemea kumminya, kumuumiza, kumtesa na hata kumuua mtu ambaye anataka atumie Biblia, atumie neno la Mungu, atumie elimu, atumie siasa kutaka kuokoa jamii yake. Sikiliza, unaongelea huko huko na post huko huko, na wenyewe wanavitumia vitu vyetu kutuharibu, na sisi tutavitumia vitu vyao kujitetea na kujaribu kujiokoa. Wakichukia potelea pote. Tulitoka kwa Mungu, tunarudi kwa Mungu. Walitukuta tunakula maharage, magimbi, hatujui hata redio. Tulikuwa na redio Tanzania tu, tulisurvive. Sisi tuliikuta, lakini baba zetu wa zamani hata redio hawakuikuta. Sisi tulikuwa na redio Tanzania tu kwa huku mbele, ilikuwa inashika na redio ya Malawi. Na muda mwingi unakuta tu haishiki chochote. Tunapata ya Kinyanja tu ya Malawi huko. Tulisurvive, tuliishi vizuri tu. Somee zinaa. Shika adabu we mtoto, shika adabu. Ikiwezekana uje utubu na ufute viklipu vyako vyote. Utakuja. Mimi niko hapa. Wote inawezekana, Mungu ataruhusu hata sisi, mimi Wameua mwanangu, wameua baadhi ya watu. Tunakwenda na kuna mambo mengi yako magumu, na mimi mke wangu, watu wa karibu wanaweza wakaondoka na wewe utakufa. Lakini Biblia inaonyesha watu ambao kweli waliuawa, kweli waliteswa, lakini wanaheshima mpaka kesho dogo. Wanaheshima mpaka kesho. Wanaheshima mpaka kesho. Wewe kusomee zinaa hapa. Kusomee zinaa hapa katika kitabu cha Mithali sura ya 5 mstari wa 32. Sikia eneo ya zinaa. Mtu azinie na mwanamke hana akili kabisa, afanya jambo litakalomwangamiza nafsi yake. Atapata jeraha na kuvunjiwa heshima, wala fedhea yake haitafutika. Maana wivu na ghadhabu ya mtu, maana wivu ni ghadhabu ya mtu, wala hatahurumia siku ya kujilipiza kisasi. Hatakubali ukombozi wao wote, wala hatakuwa radhi ujapo mlipa vitu vingi. Huyo ni mtu aliyezini. Ukatili wote wa Mwafrika juu ya Mwafrika mwenzake, cha kwanza wazungu wametumia, awe anazini zini kama mbwa. Ndio maana unaona mabinti sehemu kubwa ya kujirefresh akina vijana ni kuonyesha matako tu, makalio tu, maziwa tu, kuonyesha watu wanazini tu. Yani ndio hivyo, kwa sababu mtu akisha zini hawi na utu wowote, ajali mwingine anapolia anaona kawaida tu, hajali yani anapofika mara anaua mtu, yani ajali, kwa sababu yeye anachoangalia tu kuna pesa inatakiwa nikamuonge bamedi fulani, nikamuonge kijana fulani, kwa sababu kuna inayoitwa mashuga mami, mashuga dadi. Yani ni mtu anayezini, akiwa kuzini akili zinakuwa hazipo juu ya ubinadamu, akiwa yuko kuzini anawaza tu, linakuwa ni wazo hilo tu. Kafuatilie nchi zote zinazokuwa zimeendelea za viongozi wanaojerewa, uwezo ukawakuta wanazinizini, kwa sababu ushauri ni huu: mtu anayezini na mwanamke na mlevi, ni kusomea ulevi hapa muda hautoshi, ni kusomea ulevi mtu anayekunywa pombe anavyofanya maamuzi mabaya juu ya utu. Ndo aina ya viongozi wetu, ndo aina ya wanasiasa wetu, ndio aina ya wahubiri wetu. Kwa sehemu kubwa wanashiriki mambo hayo, na baada ya hapo ndio aina ya wanaosema maofisa wetu walioko maofisini, walioko kwenye majeshi yetu ni walevi, ni wazinzi. Ndio maana hutoa maamuzi mengi yenye dhuluma, yenye ukandamizaji, yenye mateso. Biblia imetoa angalizo hilo. Wakati hautoshi kusomea pombe, somea dini ndiyo iliyohamasisha, ndo inayoweza kuhamasisha ubinadamu. Tuache kwenda mbinguni, tuache Mungu. Shika adabu yako dogo, shika adabu yako, shika adabu yako. Ni kama umesomewa Biblia na majambazi fulani ambao wameharibiwa. Yakobo sura ya 1 mstari wa 27, dini iliyo safi isiyo na taka mbele za Mungu Baba ni hii, kwenda kuwatazama yatima na wajane katika dhiki yao na kujilinda na dunia pasipo na mawaa. Hivi tuondoe Mungu, ondoa huyo Mungu. Kuwaona wanaoumia sio ubinadamu, kuwahurumia wanaodhulumiwa, wanaoteswa, wajane, yatima sio ubinadamu. Unafundisha nini we mtoto? Kujilinda pasipo na mawaa, yani mawaa, usimfanyie mtu usilopenda kufanyiwa wewe, wala usimwone mtu anafanyiwa usilopenda kufanyiwa ukanyamaza. Huu sio uzalendo, sio utu, sio binadamu. Wewe unataka tuishi kwa ushauri wa nani? Aliishi kwa mwongozo wa nini? Yoyote, kama kuna kitabu chochote cha mwanasayansi yoyote, mwana theolojia, mtaalamu yoyote unayemsoma wewe, rudi backup yake, mwenendo wake, tabia zake, mpaka nakuja kuwa ni mtu mwenye impact kwenye jamii. Biblia ulikuwa ni Alikuwa ndo mshauri wake. Mimi nikuonye tu, kuonye tu. Sisi ndo wale tuliotumwa kuweka sawa mapito ya Bwana. Ndio wale tuliotumwa kujulisha. Biblia inatupa nguvu za kunena, za kutenda. Yako maeneo ambayo iko nguvu katika maombi. Nitakapoongea na wewe popote unasema wako watu wanasema tuna sauti za radi, tuna sauti zenye zisizoonekana, ni sauti hii ina backup gani nyuma? Maombi, ibada, mashauri ya Biblia hutujenga kwenye ufahamu ambao tukitoka nao tukaongea chochote penye kikao chochote kwa wakuu wa aina yoyote, mioyo fahamu na miili ya wanaosikia wanasema hawa ndio wale washukao watokao kwa Mungu. Lakini tumetoka hapa hapa duniani na tumeyafahamu haya, tumeyafahamu haya kwenye Biblia tu, kwenye Biblia tu. Kuna point nyingi sana hapa niziandaa, lakini muda hautoshi. Biblia, dini, neno la Mungu ndio kitu pekee chenye mashauri bora dhidi ya ubinadamu wa mtu, utu wa mtu, maisha ya mtu ya hapa kwenye dunia hii na hata baada ya maisha haya. Na nataka nikuthibitishie tena, kuna maisha zaidi ya maharage, chipsi, kuku, nyama unazokula. Kuna maisha utayakuta, taka usitake, Mungu ni mtakuja. Walikuweko wenye kiburi kama wewe. Yesu ni mtakuja. Paulo anawaua watu wanaohubiri habari, wahuni tu, waongo, anadanganya tu watu. Alitokewa akapigwa na mwanga fulani, akasema, nani wewe Bwana? Akasema, pumbavu, ulikuwa unajua hayuko. Ni yule yule Yesu ambaye unaua watu wanaonihubiri. Sema, Bwana, niko tayari kwa kila kitu. Yule aliokolewa. Kuna watu walishika adabu, waliondoshwa hapa duniani. Dogo, utakuja kuondoshwa vibaya sana duniani. Utakuja kuondoshwa vibaya sana. Vibaya sana, vibaya sana. Yesu Mungu ni mtakuja, utakuja tu. Utakuja. Hii ni sauti ya mtu aliaye kutoka gerezani. Anasema, itengenezeni njia ya Bwana, onyesheni mapito yake. Heri mtu atakayeteswa, atakayefungwa, atakayefiwa, atakayeuawa, ama afaaye katika Bwana tangu sasa, pate kupumzika mara baada ya taabu zake. Tazama, mwamuzi na mhukumu wa mwisho yu karibu kuja. Hii ni maana ya neno Maranatha.